Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jambo kubwa zaidi ambalo na kuangazia siku ya leo ni msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania mara baada ya michezo kadha wa kadha ya mzunguko wa 14 pamoja na mzunguko wa 15. Ni Simba Sports Club lakini pia na Yanga Sports Club, timu pekee ambazo hazijamaliza mzunguko wa kwanza, ni michezo 15 ya kwanza, lakini kufikia mzunguko wa 14 kwa timu zote mbili, lakini pia na nyinginezo ambazo zishamaliza mzunguko wa 15 mpaka nyingine kucheza mzunguko wa 16. Msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania tokea tarehe 25 Christmas huko kama ifuatavyo, na hapa ni baada ya ushindi wa mabao 4-0 kwa klabu ya Young African. Namba moja ni Simba Sports Club, michezo 14 wamejikusanyia pointi 37 wakiwa na mabao 25. Lakini pia tukitazama timu inayofuatia ni Yanga Sports Club, wako nafasi ya pili, michezo 14 wamejikusanyia pointi 36 na mabao 21. Simba na Yanga kwa sasa wanatofautiana mabao 4 pekee. Timu ya tatu Azam FC, michezo 15 wana jumla pointi 33. Timu ya nne Singida Black Stars FC wamecheza michezo 15 wana jumla pointi 33. Yaani Azam na Singida zinalingana pointi, zinalingana na idadi ya michezo, tofauti yao ni mabao matatu pekee. Vita ni kubwa sana hapo. Timu ya tano ni Tabora United FC, michezo 15 wana jumla pointi 25. Tofauti yake hapa na Singida Black Stars ni pointi 8 pekee. Lakini pia timu ya sita ni Fountain Gate, michezo 15 na jumla pointi 20. Timu ya saba Mashujaa FC, michezo 15 na jumla pointi 19. Timu ya nane ni JKT Tanzania FC wa michezo 15 na jumla pointi 19. Timu ya tisa KMC FC michezo 15 na jumla pointi 18. Timu ya 10 ni Coastal Union FC michezo 15 na jumla pointi 17, na timu ya 11 ni Namungo FC michezo 16 na jumla pointi 17. Timu ya 12 Dodoma Jiji FC michezo 15 na jumla pointi 16. Timu ya 13 Pamba Jiji FC michezo 15 na jumla pointi 12. Timu ya 14 Kagera Sugar FC michezo 15 na jumla pointi 11. Timu ya 15 Tanzania Prisons FC michezo 15 na jumla pointi 11, na timu ya 16 na mwisho ni Ken Gold FC, Ken Gold Sports Club michezo 16 na jumla pointi 6. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, na leo itakuwepo michezo mingine ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Unaizungumziaje michezo hiyo na matokeo yanayoendelea katika michezo ya ligi kuu, na huu ndo mwisho wa mwaka? Je, nani atamaliza mwaka akiwa na nafasi ya kwanza? Yanga na Simba zinatofautiana pointi 1 na zitakuwa zina michezo ndani ya wiki hii, yani zitakuwa zina michezo ndani ya kumaliza mwaka huu. Shaka katika kupanda comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. See you next time. Bye bye.